نبينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله جل وعلا leo tutaendelea na darasa yetu ya somo la al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na leo biidhnillahi al-karim tutaendelea na al-mithalu ar-rabi'a ashar, mfano wa 14. Al-mithalu ar-rabi'a ashar, mfano wa 14. Al-mithalu ar-rabi'a ashar, mfano wa 14. Qawluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, innal ladhina yubayi'unak, hakika wale ambao wanakupa bai'a wewe, wanakula kiapo na kuwa kiapo cha utiifu kwako. Hakika wale ambao wanatoa kiapo cha utiifu kwako, wanakupa bai'a wewe, innama yubayi'una Allah, hakika hapana vingine wanampa bai'a Allah, yani wanampa kiapo cha utiifu Allah jalla wa ala. Yadullahi fawqa aydihim, na hali ya kuwa mkono wa Allah uko juu ya mikono yao. Yadullahi, na hali ya kuwa mkono wa Allah fawqa aydihim, uko juu ya mikono yao. Ahlu albid'i wadhalal wametolea hujja aya hii kuwa iko dhidi ya ahlu sunna, wakadai kwamba ahlu sunna wal jamaa wameitoa aya hii nje ya dhahiri yake, wakafanya ta'wili. Wameitoa nje ya dhahiri yake, wakawa wamefanya ta'wili, kwa sababu wanasema kama hamkufanya ta'wili, basi nyinyi ambao mnadai kwamba mnashikamana na dhahir, dhahiri ya aya inaonyesha kwamba mkono wa Allah uko juu ya mikono ya wenye kutoa bai'a kwa hakika. Kwa hiyo mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala umebashiriana na mikono yao. Kwa hiyo masahaba walipotoa kiapo cha utiifu kwa Allah, mikono yao ilikuwa ni yenye kugusana na mkono wa Allah. Hiyo ndio dhahiri yake ambayo nyinyi mwaikwepa. Nyinyi mnaojiita ahlus sunna as-salafiyun, ambao mwadai kwamba mwashikamana na dhahiri ya Qur'ani na Sunna, hiyo ndio dhahir, na hapa mmeikwepa mkatafuta tafsiri nyingine. Wa ila thibitisheni kwamba mkono wa Allah uligusana na mikono ya hao masahaba walikuwa wakitoa bai'a. Umeelewa ishkali iliyokuja hapa, hoja ya utata ambao wameitaja hawa watu. Kwa hiyo sisi tutawaambia ahlul bid'a wasema hivyo, naambia sisi tutawaambia tawili ipo ya kubalika, kutoa maneno nje ya dhahiri yake kuyapeleka katika isiyokuwa dhahir, kwenye almaana almarjuh lidalil, ni jambo ambalo linakubalika. Kwa nini nyinyi hamkubali? Ahlul ahwa. Kwa mtu ambaye hakusoma na wala haijui misingi ya ahlus sunna, na hili ndio tatizo. Mtu anaweza akakubali kwamba mimi sunni, mimi ahlus sunna, Kimsimamo, msimamo kweli kweli ahli sunna, lakini hajui wala haijui misingi ya ahli sunna. Anaweza kutekwa na watu wa bid'a, pengine Rafidha au makhawarij au Sufia. Anasema mimi nilikuwepo huko huko, nilikuwa mwenzao mimi mbele mbele kabisa napinga bid'a, lakini nilikuwa wajua misingi ya ahli sunna wal jamaa. Sasa wengi katika watu ambao walipatwa na inhirafu wakienda katika batil hawakuwa wakijua misingi ya ahli sunna wal jamaa, hawakusoma, hawakuijua misingi na kanuni madhubuti. Kwa hiyo walipodanganywa wakadanganyika, na wao wakawa wadanganya wenzao kwamba sisi tulikuwepo huko huko bwana. Sawa? Sasa moja katika mambo ambayo ni ya utata, Sheikh baada ya kutaja hizo qawaid tumesoma, dhawabit na kanuni mbalimbali, hoja, sasa analeta hoja zenye utata za hawa watu. Wewe kama huna misingi utababaika, kwa sababu ilmu ni kujua misingi, maarifatul haqqi bidalilihi, lakini pia kujua njia za watu wa batil na shubuhati zao na namna ya kuweza kuzijibu na kuzitolea hujja, si kwa lengo la kubishana, kuijua haki wewe mwenyewe, kuihami nafsi yako, kwa sababu ndiyo dini. Wa dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahimahullah. Sasa katika hili kuna hoja gani shekhe aliyoileta? Nyinyi mwakimbia ta'wili, si ndio hii ta'wili mliokwenda nayo? Shekhe anajibu anasema, waljawabu an yuqal, jawabu ni kusema hadhihi al-aya tadhammanat jumlatayn, aya hii imekusanya jumla mbili, sentensi mbili. Aya hii imekusanya jumla mbili. Zipi hizo? Aljumlatu alula qawluhu ta'ala, jumla ya kwanza ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, innal ladhina yubayi'unaka, hakika wale ambao wanakupa bai'a wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika wale ambao wanakupa bai'a wewe. Bai'a ni nini? Kiapo cha utiifu. Wale ambao wanakula kiapo cha utiifu mbele yako, kwako wewe, innama yubayi'una Allah, hakika hapana vingine, wao wanampa bai'a Allah, wanampa kiapo cha utiifu Allah. Waqad akhadha as-salafu ahlu sunnati bidhahiriha wa haqiqatiha, na wameshikamana as-salaf ambao ni ahlu sunnati wal jamaa na dhahiri ya aya hiyo, bidhahiriha, na dhahiri yake, wa haqiqatiha, na hakika yake. Hawakwenda katika ta'wil, wamebaki katika dhahir, na wala hawakwenda katika majaz, wamebaki katika hakika. As-salaf wameshikamana na hilo. Wahia sarihatun, na hiyo aya, wahia, nayo hiyo aya, sarihatun, iko wazi, fi anna as-sahabata radiyallahu anhum kanu yubayi'una an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nafsahu, kwamba masahaba radiyallahu anhum walikuwa wakimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe. Yubayi'una an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam nafsahu, wanampa bai'a, wanakula kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe, kama fi qawlihi ta'ala laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika wallahi amewaridhia Allah waumini kwa vile walivyokupa bai'a wewe chini ya mti. Tahta ash-shajara, chini ya mti walikupa bai'a wewe. Allah amewaridhia masahaba wote waliokuwepo kwenye shajaratu ridwan au bai'atu ridwan, wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amewaridhia wote, kwa sababu lamu pale ni ya ahdi ya dhikr. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, wale waumini Allah amewaridhia wakati walipokupa bai'a wewe chini ya mti. Kwa hiyo Masahaba walimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe, kama vile inavyosemwa ta'atu rasuli ta'atun lillah, kumtii mtume ni kumtii Allah, ndio maana yake, na ndio dhahiri kwa hivyo hivyo. Wewe ukimtii mtume sallallahu alaihi wasallam umemtii Allah, ukimpa bai'a mtume sallallahu alaihi wasallam umempa bai'a Allah, ndio maana yake. Sawa. Kwa hiyo iko dhahiri yake hivyo hivyo, mushkili uko wapi? Kwa hiyo ahlu as-salaf waqad akhadha as-salaf ahlu sunnati bidhahiriha wa haqiqatiha, hilo halina mpinzani, sio? Kwa hiyo jumla ya kwanza hiyo imeisha. Lakini anasema Sheikh rahimahullah, wala yumkinu li ahadin, na haiwezekani kwa yoyote, an yafahama min qawlihi ta'ala, kufahamu kutoka kwenye kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, innama yubayi'una Allah, hakika hapana vingine wanampa bai'a Allah, annahum yubayi'una Allah nafsahu, kwamba wao wanampa bai'a Allah yeye mwenyewe. Hicho kiapo cha utiifu na kuna kitoa kwa Allah yeye mwenyewe, si maana yake. Hakuna yoyote anaweza kufahamu hilo. Wala an yadda'i anna dhalika dhahiru lafz, wala hakuna yoyote atakayedai kwamba hiyo ndiyo dhahiri ya tamko. Hakuna atakayedai hilo. Limunafatihi liawwali alaya, kwa kule kupingana kwake na mwanzo wa aya. Tayari patakuwa panagongana na mwanzo wa aya. Walwaqi'u, na vile vile na uhalisia au hali halisi. Istihalatuhu fi haqqi Allah ta'ala, ni umuhali wake katika haki ya Allah aliyekuwa ametukuka. Wa inma ja'ala Allah ta'ala mubay'ata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam mubay'atan lahu, na hakika hapana vingine. Ja'ala Allah, amejaalia Allah, amefanya Allah ta'ala hali ya kuwa ametukuka, amefanya mubay'ata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumbai mtume sallallahu alaihi wasallam, mubay'atan lahu, ndio kumbai yeye Allah, lianna rasulahu qad baya'a as-sahaba, kwa sababu mtume wake sallallahu alaihi wasallam aliwapa bai'a masahaba ala aljihadi fi sabilillahi ta'ala, juu ya kuipigania dini ya Allah aliyakuwa ametukuka. Wa mubay'atu rasuli, na kumpa bai'a mtume fi sabili man arsala, kumpa bai'a mtume juu ya jihadi, kupigania jihadi katika njia ya yule aliyemtuma, ni kumpa bai'a yule aliyemtuma. Njia aliyemtuma ni nani? Nani aliyemtuma? Hiyo njia ni ya nani? Watu wapigania dini ya nani? Bila shaka watu wanapigania dini ya Allah. Kwa hiyo waliotoa bai'a kwa ajili ya dini ya Allah wakampa bai'a mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa, ni kama kumpa bai'a mubaya'atun liman arsalahu, ni kama kumpa bai'a yule aliyemtuma. Li'annahu rasuluhu almuballighu anhu, kwa sababu yeye ni mjumbe wake mwenye kufikisha kwa niaba yake. Li'annahu rasuluhu, kwa sababu yeye ni mtume wake, almuballighu, mwenye kufikisha, anhu, kwa niaba yake, anamfikisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna ta'ata ar-rasul, kama vile ambavyo kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'atun liman arsalahu, ni kumtii yule aliyemtuma. Kimtii mtume sallallahu alaihi wasallam umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, yoyote atakayemtii mtume sallallahu alaihi wasallam basi hakika amemtii Allah. Al-amru wadih. وفي إضافة مبايعتهم الرسول صلى الله عليه وسلم إلى الله تعالى، na katika kuegemeza, kudhifisha, kutoa bai'a kwao kumpa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuegemezwa kwa Allah aliyekuwa ametukuka, min tashrifi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni katika Kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'yidihi, na kumtia nguvu yeye, wa taukidi hadhihi almubaya, na kuikokoteza au kuitilia mkazo bai'a hii, wa idhamiha, na ukubwa wake, wa raf'i sha'ni almubayi'in, na kulinyanyua kuliweka juu jambo la wenye kutoa bai'a, ma huwa dhahirun, kiasi ambacho kiko wazi, la yakhfa ala ahadin, hakijifichi kwa yoyote. Kwa waji huu umeisha, hakuna kutoka nje ya dhahir. Watu wameshikamana na dhahiri yake, na dhahiri yake iko hivyo, na ndiyo lugha ya Kiarabu, wa hadha alkalamu yaqtadhihi. Sawa, ndio lugha ya Kiarabu ilivyo, na maana hii ndio ambayo inahukumiliwa na lugha. Sawa. Kwa hiyo walimpa bai'a Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maana yake ni nini? Kuwa wakimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamempa bai'a Allah, maana yake ni nini? Dhahiri yake ni ipi? Ni kwamba wao wamempa bai'a yule ambaye ametumwa na Allah. Kwa hiyo ni sawa na kuwa wamempa bai'a Allah, ni kwamba wao wamemtii yule ambaye ametumwa na Allah. Kwa hiyo ni sawa na kwamba wamemtii yule aliyemtuma ambaye ni Allah jalla wa ala. Tumefahamu eh? Aljumlatu thaniya, jumla ya pili, qawluhu ta'ala yadullahi fawqa aydihim. Jumla ya pili ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema, na hali ya kuwa mkono wa Allah, na mkono wa Allah uko juu ya mikono yao. Jumla hii pia imetatiza kwa ahlu ta'til, wakaleta ilzamati dhidi ya ahli sunna ambazo haziko sawa, si sahihi, kwamba basi kama ikisemwa kwamba mkono wa Allah uko juu ya mikono yao, thibitisheni nyinyi mnaodai kwamba mkamatana na dhahiri za aya, thibitisheni kwamba mkono wa Allah uligusana na mikono ya hao masahaba. Wao wakatafsiri al-fawqiyya kwa maana al-mumassa. Sijui wametoa wapi mambo haya, lakini lengo ni kutaka kuwatatiza ahli sunnah wal jamaa, hasa wale wasiofahamu. Lakini hapa Sheikh anaelezea katika sehemu hii, katika kutoa jawabu, kwamba al-fawqiyya la talzamu al-mumassa, yani yadullahi fawqa aydihim, ile fawqiyya hailazimu mumassa, kuwa juu hakulazimu kugusana, kwamba kitu fulani kiko juu ya kitu fulani, kama vile albainiya, sawa, hailazimu almumassa. Inna quluba alibadi baina asabi'i arrahman yuqallibuha kayfa yasha. Albainiya kwamba nyoyo za wanadamu ziko kati ya vidole vya Allah, anazigeuza namna anavyotaka. Albainiya iliyotajwa pale haimaanishi kwamba kuna hulul, kwamba vidole vya Allah vimeingia ndani ya nyoyo za waja au nyoyo za waja zimeingia ndani ya vidole vya Allah. Hakuna maana hiyo. Kama vile ambavyo twaambiwa kwamba mawingu yako baina almusakhkhar baina as-samaa, mawingu kwani yamegusa mbingu au yamegusa ardhi? Na yako baina. Na hivyo hivyo alfawqiyya yasemwa sisi as-samaa'u fawqana, kuna aliyegusa mbingu, mbingu iko juu yetu, na kweli iko juu yetu. Kwa hiyo alfawqiyya pale ile fawqiyya fil uluwi, katika ujuu, mkono wa Allah uko juu ya mikono yao, sio fawqiyya almumasa ya kugusana. Hili ndilo ambalo talib alilm anatakiwa alifahamu katika nususi hizi, na aibakishe nasi katika dhahiri yake kwamba hapa muradi ni fauqia ya ulu. Kama neno lina maana mbili, Wewe chukua kanuni, kama neno lina maana mbili, zote ni maana sahihi, hazina mpinzani ndani yake. Maana moja ni laiq billah tabarak wa taala, na maana nyingine ni mustahili kwa Allah jalla wa ala, ni muhali kuwa anayo Allah. Basi Qur'ani ilivyo na Sunna, Uislamu unavyotufundisha sisi, tutamnasibishia Allah ile maana ambayo ni laiki kwake. Hiyo ndio njia sawa sawa sawa, badala ya kuikataa hii na ile na ukazikataa zote kwa sababu kuna maana moja mbaya. Inawezekana likaja neno likawa lina maana mbili tofauti. Maana moja ni maana sahihi na ndio laiki kwa Allah, na maana nyingine si sahihi au ni sahihi katika maana ya neno hilo, lakini hili kwa hapa si laiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kanusha hii ambayo sio sahihi, thibitisha iliyokuwa sahihi. Sawa, na hapo utakuwa umesalimika. Kwa hiyo kama ikiwa neno alfauqiyya, fauqa aydihim, miongoni mwa maana zake ni fauqiyatun fil uluwi, na nyingine ni fauqiyat fil mumasa, yani ujuu wa kuwa fauqa kwa maana ya kuwa juu na fauqa kwa maana ya kugusana. Ipi inayolingana na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ya kuwa juu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ithibitishe hii na kuthibitisha moja katika maana mbili, maana sahihi kati ya zile mbili, sio kutoka nje ya dhahir. Ndio hiyo dhahir. Tukirudi katika maelezo ya Sheikh anasema wa hadhihi aidan ala dhahiriha, na aya hii vile vile iko juu ya dhahiri yake, wa haqiqatiha, na kwa hakika yake. Fa inna yadallahi ta'ala fawqa aidi almubayi'in, hakika mkono wa Allah hali ya kuwa ametukuka, fawqa aidi almubayi'in, uko juu ya mikono ya wenye kutoa bai'a. Lianna yadahu min sifatihi, kwa sababu mkono wake ni katika sifa zake subhana. Wa huwa subhanahu fawqahum ala arshihi, na yeye Allah subhana yuko juu yao, juu ya arshi yake. Sasa mtu anaweza kusema basi kuna maana gani kusema kwamba mkono wa Allah uko juu ya mikono yao? Si uko juu ya mikono ya wote, viumbe wote, sio? Kwani kuna maana gani kusema kwamba wa huwa ma'akum, kisha kule asema inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw? Kuna maana gani? Akahusisha maia kwa wacha Mungu, akahusisha maia kwa as-sabirin, na huku asema kwamba yupo pamoja na wao. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Sawa. Sasa kwa nini ahusishe huko? Panapohusishwa jambo pana siri ndani yake. Sawa. Idhhaba, asema innani ma'akuma asma'u wa ara, amwambia Musa na Harun, nendeni, nendeni kwa Firauni, mimi niko pamoja na nyinyi wawili. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahibuhu fil ghar, idh yaqulu li sahibihi fil ghar la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwani haiko na Wakuraishi? Kwa hiyo hizi asalimu zinapokuja wakati mwingine takhsis ina maana na ina siri ndani yake. Kwa hiyo usilete upinzani wa kusema sasa kama ikiwa mkono wake ni katika sifa zake na yeye yuko juu yao, basi yuko juu ya viumbe wote, na mkono wake uko juu ya mubayi'in wa ghairi almubayi'in, fawqa almuslimin wa ghairi almuslimin. La, hapa takhsis imekuja kuhusisha hili kwa siri maalum na kwa jambo maalum, lakini yaduhu subhanahu wa ta'ala min sifatihi subhanahu, mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sifa zake subhanahu wa ta'ala. Wa huwa subhanahu fawqahum ala arshi, na yeye subhanahu yuko juu yao, juu ya arshi yake. Fakanat yaduhu fawqa aydihim, kwa ukawa mkono wake uko juu ya mikono yao. Wa hadha dhahiru lafdhi wa haqiqatuhu, na hii ndiyo dhahiri ya tamko hili na ndiyo hakika yake. Wa huwa litaukidi Kauni mubayaati nabii sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio katika ile siri iliyomo ndani yake, na hilo ni kwa ajili ya kutilia mkazo kuwa kule kumpa bai'a mtume sallallahu alaihi wasallam mubaya'atan lillahi subhanahu wa ta'ala, ndiyo kumpa bai'a Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yalzam minha, na wala hailazimu kwa hilo, kutokana na hilo la mubaya, an takuna yadullahi jalla wa ala mubashiratan liaidihim, kuwa mkono wa Allah jalla wa ala ni wenye kubashiriana, ni wenye kuambatana, kusuhubiana na mikono yao. Ala tara annahu yuqal, hivi uoni kwamba husemwa as-samau fawqana, mbingu iko juu yetu, maa annaha mubayinatun lana ba'idatun anna, pamoja na kwamba hizo mbingu au hiyo mbingu ni yenye kupambanuka na sisi, tena iliyo mbali na sisi, kama tulivyosoma katika hadithi ile ya Ibn Abbas ambayo ikhtalafa alulama fi sihhatihi, kwamba masafa yaliyopo baina ya ardhi na mbingu ni 500 am, miaka 500, ni mwendo wa miaka 500, lakini fauqana, iko juu yetu. Sawa. Fayadullahi subhanahu wa ta'ala fawqa aidi almubayi'ina lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa mkono wa Allah hali ya kuwa ametukuka subhanahu wa ta'ala, na mtakasa kumtakasa yeye na hali ya kuwa ametukuka, uko juu ya mikono wenye kumpa bai'a mtume wake sallallahu alaihi wasallam, maa mubayanatihi ta'ala li khalqihi, pamoja na kupambanuka kwake Allah na viumbe wake, yuko mbali kabisa, wa uluwihi alaihim, na kuwa juu yao subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu li ahadin an yafhama anna almurada biqawli yadullahi fawqa aydihim, na wala haiwezekani kwa mtu yoyote kufahamu kwamba muradi wa kauli yake yadullahi fawqa aydihim, yadu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni mkono wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala an yadda'i anna dhalika dhahiru al-lafzi, wala kudai kwamba hilo ndio dhahiri ya lafzi, lianna Allah ta'ala adafa al-yada ila nafsihi, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka ameegemeza mkono kwenye dhati yake, kwenye nafsi yake. Wa wasafaha, ana akausifu mkono huo bi annaha fawqa aydihim, kwamba huo mkono uko juu ya mikono yao. Wa yadu nabii sallallahu alaihi wasallam inda mubaya'ati as-sahaba, na mkono wa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kupeana bai'a na masahaba, lam takun fawqa aydihim, haukuwa juu ya mikono yao, bal kana yabsutuha ilayhim, bali alikuwa akiukunjua kwao, fayumsiku biaidihim, kisha akiikamata mikono yao, kalmusafih lahum, kama mtu mwenye kuwapa mkono wao. Fayaduhu maa aidihim la fawqa aidihim, mkono wake mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa pamoja na mikono yao na sio juu ya mikono yao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mkono wake uko juu ya mikono yao, kwa sababu mkono wake ni sifa yake na yeye yuko juu yao, juu ya arshi yake, kama ilivyokuja katika shairi ya sahaba Abdullah ibn Rawaha alipokuwa akisema, shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin. Nashuhudia kwamba kiaga cha Allah, ahadi za Allah hali ya kuwa ametukuka ni haki, na kwamba motoni ndiyo makazi ya makafiri, wa anna al-arsha, na kwamba arshi fawqa al-ma'i tafin, arshi ya Allah ni yenye kuelea juu ya maji, iko juu ya maji, ni yenye kuelea. Wa fawqa al-arshi rabbul alamin, na juu ya arshi yuko rabbul alamin. Sahaba Abdullah ibn Rawaha ameeleza hili, na abiati hizi pia amezitaja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Ulu lil-Ali Al-Ghaffar rahmatullahi ta'ala alayhi. Insha Allah tunatarajia wiki hii tutamalizia mifano iliyobakia, mfano wa 15 ndio mfano uliobakia. Tunaweza kumaliza leo? Ha? Vizuri, tumalize kesho hii peke yake. Tusomeni, wanaosoma nahwu alfia wasogee hapo. Tutamalizia kesho insha Allah. Al-mithalu al-khamis ashar. Bismillah.